Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Out Mtaani TV Kenya.
Woza woza woza.
Nimesikia malalamishi.
Nimegota mbili.
Au umekuwa hai sare hizo buda.
Ah, ya.
Wewe ndio uliniambianga.
Utat, utat.
Wewe hata ndio uliniambia siwezi gota na hii mkono niko karibu na wewe.
Ya kushoto achana nayo, ya kulia sasa iko sawa. Utat, utat. Ni aje mazi?
Niko fiti sana baba.
Eh.
Nimesikia kilio cha watu wengi wanasema nibadilishe hiyo intro.
Eh.
Niache kusema mambo vipi, nikuachie useme jina yako.
Mm.
So wacha nikuachie useme jina yako, sababu kuna jamaa fulani hapo alisema let your co-host say his name.
Eh. Mm. Eh.
What is your
James Dirango. Eh, eh.
Unajua mimi nafuatanga tu vile mashabiki wanasema. Si nilikwambia ule mwingine wa give my two chance.
Eh. Mike tu ako sawa, ako na chance.
Amepa atakuja next month.
Eh.
Yuko aga mwezi and then anaruka.
Eh, anarudi. Hii ni wiki ya birthday.
Hii ndio wiki ya birthday.
Yes, yes.
Nimesema asante sana by the way.
Mm.
Kuna wase wengi sana waliniwish happy birthday na waliniwish si ati ile ati kimdomo mdomo.
Mm. Mm.
Ai, si ati ni kimdomo mdomo mzee. Watu walicheza juu na namba hapa juu.
Eh.
Hao walikuwa watu kibao sana. Kuna wale of course walituma ile bob tu, unaelewa tu ile bob ya kawaida.
Mm, mm. Mm.
Kuna wale tu nirushiaga bob, lakini
Unajua Bob Islando ni dhao, so unamaanisha dhao ama Bob, one Bob.
Bob, no, shilingi.
Oh, okay.
Shilingi moja and then unaona nilikuwa nitaka kujua kama ni nimeona ni Njeri.
Eh. Si huyo Njeri ni mgani huyu?
But raundi kuna wengi sana wametuma tuchwani natumia.
Ah, wagote.
So acha niwagote. Big up Caroline Haman.
Mm.
Ripoti yako tulipata, thank you very much. Eugene Okwaro, si unamjua?
Eugene Okwaro.
Eugene Okwaro ni mtu wetu.
Ulinichapia ashaisababisha tena day ingine, si ndio?
Pamoja na Sharon moja hao wote.
Eh.
And then kuna John Mugambi.
Eh.
John Mugambi aliyekabaka pale kwa comments akasema nimetuma kitu.
Mm. Nilicheki comment.
Nimetuma kitu, si ati ukae ni kama hujaona. So John Mugambi asante sana.
Eh, asante John Mugambi.
Kuna Robio ni Robinson Musyoka, kuna David Andai, Peter Okangi, Nicholas Catel, Kevin Lolochuma, Kezia Louis, Danny M, mtu wako Boniface Maino.
Mm. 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 Alisema ni Boni Mainu.
Oh, ai. Oh, ni Boni Main.
Ni Mainu.
Si nilikwambia hiyo jina yake ilikuwa, nilikuwa nafikiria ni Maina at first.
Eh. Eh.
Ndio nikaangalia nikaona ni you.
Eh.
So Boni Mainu.
Boni Mainu. Mainu.
And then last but not least kuna Mary Ogola Ngige.
Mm. Mm.
Hao wote manzee jo aliniambia happy birthday pale hivi katika Mpepe.
Eh. Mm.
Na wewe pia nilikusambazia keki. Keki pia unajua keki sikukula peke yangu.
Nilicheki keki. Ah.
So keki tulibaki tumesambaza hiyo keki.
But unajua kwa hiyo njia sasa mazee nimekuwa najiuliza sasa nikuja na keki kiraia sasa tuanze kukata keki. Nashangaa hizi ni mambo gani hizi?
Ai, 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 ai.
Eh.
Unajua wanaume sana sana unapatanga hata hiyo mambo ya kukata keki hiyo design inakuanga tu ni ngumu.
Eh. Mm. Mm, mm.
So kama ulinisambazia keki nilinunulia watoto wa supermarket, sababu unajua pia watoto wangu walikuwa wanasema baba, unajua tumekuwa tukiona video.
Mm. Mm. Eh. Eh. Wewe ulikata keki mwisho lini?
Ai, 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 keki nilikata mwisho ilikuwa last year, kwa podcast nyingine ambayo nilikuwa napiga.
Mm.
So ilikuwa last year.
Mm. Mhm.
Nilikata keki huko hivyo, nasema asante sana bado wale wase ambao walisababisha in a that time.
Mm. Mm. Mm.
But otherwise wewe birthday yako pia si utatuambia ndio watu wakisababisha hiyo keki ikikuja pia unigawie.
Mm. Mi yangu inakuanga 21st of May.
Aya, kumbe iko mbali.
21st of May.
Nilikuwa nafikiria inakuja maybe next month.
May si ni hapa tu. May si mbali.
Ai, hapana bwana, huko ni mbali sana.
Mm.
Huko Kasongo anaweza kuwa amebadilisha inchi.
Unajua masiku mazee. Mm.
Watu wenye walikuwa wako kazi, mtu anakuambia unajua the birthday imekuja kama zile nimevutwa.
Mm. Sasa haina noma, itafika, wasee watakam through pia.
Itafika tu.
Mm. May ni karibu sana.
But gumzo kama kawa.
Eh.
Gumzo lazima tupige.
Ehe.
Gumzo yetu kama kawa kama dawa.
Eh.
Na gumzo yenye tunataka kupiga leo, wacha nikuachie uintroduce because mimi nikiintroduce naweza anza tu kuongea nipate nimepewa maneno.
Mm. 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 Eh. Gumzo tunapiga leo.
Juu hata tayari ushaipiga kwa Mtaani TV, si ndio?
Mi nisha record kitambo. Eh.
Hebu waambie vile umerekodi kwanza nisikie maoni yako.
Mm.
Maoni yako kwanza nataka kusikia.
Sasa story tunapiga leo ni story ya Khaligraph Jones na DJ Exclusive.
Aha. Yes.
DJ Exclusive utacheza video yake but naweza sema kitu alisema.
Naweza cheza hata sahi.
Au sawa.
Wacha nicheze sahi. Kitu exclusive alisema.
Mm.
And his management.
Haya, wacha tusikie.
Khaligraph Jones and his management. Khaligraph, it is high time you do a concert.
What now? Aha.
Your own concert.
Okay.
Tafadhali. Dan, hata kama ni concert ya watu 2,000 ama
Mm. Bell ringer.
Yes.
3,000.
Yes.
Khaligraph Jones, we need a concert from you. Khaligraph Jones and his management.
Tuendelee.
Mm.
Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Ndio hiyo.
Hii ya kukungojea uitwe kuenda kukatinrizia ama kuperform na watu wengine. Mimi nataka tu niende nisikie Khali peke yake.
Khali Cartel.
From Khali 1 mpaka Khali kata 10, kata matagita ngoa from Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Ndio hiyo.
Hii ya kukungojea uitwe kuenda kukatindizia ama kuperform na watu wengine, mimi nataka tu niende nisikie Khali Khali peke yake.
Ishajirudia,
Khali Cartel.
From Khali.
tushasikiza hiyo part. Imeisha.
Ah, ndio hiyo imeisha. Alright, sasa unajua lazima nicheze hivyo ndio isisemekane ati oh my brother you need some jeans.
I think Khaligraph.
Unajua lazima nikuwe very clear. So wewe toa maoni yako kwanza.
Mi hata nilikuwa nasema akikuuliza you need some jeans, yeye ndiye ako na jeans za kujam. Sababu sasa hebu ndio tufike tu mahali tunapeana maoni yetu juu unajua already yeye soma response yake.
Yeah. So hiyo ilikuwa ni maoni ya DJ Exclusive. DJ Exclusive anafanya kazi pale Kiss 100, anapiga shughuli na msichana ambaye anaitwa Mwalimu Rachel.
Wagwan Rachel.
Apiga shughuli moja kali sana, piga shughuli moja fiti sana wakiwa na Mwalimu Rachel. So wacha nikusomee ile kitu ambaye Jones alimjibu. Alimjibu, you know we already announced this to happen in 2026, lakini exclusive kusema ati nangoja niitwe show kucut and raise is very unnecessary. Unasikia mpaka vile natoa is very unnecessary. And then akaweka koma. Unajua sasa siku hizi niko careful na huyu jamaa, naweza kosa kuweka koma nisikie listen to this nigga.
What up, what up?
I get booked strictly cause I'm on demand and I hold a good track record of always delivering. You can pass a message without condescending remarks. Hiyo sasa ni ya hiyo ni message ya Khaligraph Jones.
Aya, sasa kuna exclusive amemjibu.
And then sasa yeah, kuna reply.
Aha.
Exclusive alikuja akacomment hapo chini akasema OG ni OG and the OG shall be respected. I didn't know you had announced for 2026. 2026 hiyo imenipita. The curtain raiser comment was made in a light moment and not to be condescending or demeaning. If offense has been taken, my bad. We'll reach out pale sidebar, we see what we can do. So ni kama ameapologize, ameona ni kama Khali alijam, unajua aka apologize, unajua. Ile tu kuwa tu a good friend, unajua.
Aya, sasa mimi naweza toa maoni finally sasa. After sasa wase wako rada story yote tunaongelea.
Sasa unaweza toa maoni.
So mimi nimeshangaa mbona Khaligraph ni mpeti hivyo. Unajua akikuwa msee mpeti itakuwa ni rahisi wasee kumchokoza. Juu sasa hiyo ni nini namkasirisha? Juu already vile anajibu.
Amekuwa very clear. Amekuwa very curtain raiser, sina kwambia hiyo curtain.
Sasa hiyo curtain raiser siko na ngori gani? Si hiyo ndio kitu
Buda, unataka nikusomee tena niseme niggas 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 get away. Amesema tu nini kusema ati nangoja niitwe show ku curtain raise is very unnecessary.
Aya, acha nikupe example. Tuseme Diamond Platnumz wanafaa kufanya show na Jones.
Yeah,
Tuongee tu kweli. Sisi wa Kenya tunaweza taka vile inafaa Jones aperform wa last. Lakini tu kusema ukweli, evidence kwa makaratasi inaonyesha Platnumz ataperform wa mwisho.
Au kuna show inakam?
Ni kusema tu, nasema tu ni kitu inaweza happen.
Oh. Ni kitu happen, ni kitu happen, ni kitu happen.
Iki happen.
Curtain raiser. Kukiwa na msanii.
So Jones akiperform before si amecurtain raise.
Sasa so for example niliona Tems amekam. So Tems wewe unajua nani ata curtain raise? Tusiongee mambo mingi. Usi unajua nani ata curtain raise?
Si ni Jones. Sasa Jones yeye mimi sijui mbona anakula moto.
So watu wamekuja kuona what exclusive. Mimi wacha nijaribu kuielezea because wewe umemaliza kusema maoni yako.
Mi maoni yangu sasa ni na hiyo kwa hiyo story yote hatuteki hizo vitu Khaligraph anasema ati yeye ni mnare na nini. Khaligraph ananikalia ule msee mbigi kwa daro, but kama tusitu kidogo ashachangamka ile kuwa sat dominance, ako emotional sana.
Yeah, amechangamka. Yeah. Ako emotional. Ako emotional, ako emotional na watu kama sisi tunapenda sana kucheza na emotions za watu. Sababu unajua hii kazi yetu ni kazi ya emotions. Unajua tunapiga hii story to evoke emotions so that watu wa comment, watu wa watch, and then hata watu wakienda kufanya arguments zao wakuwe na argument waseme hata Jemo alisema hivi kwa Chizzi Podcast, hata Rapcha alisema hivi. So mimi maoni yangu naweza shikanisha na so emotions ndio naona zinamsumbua.
Na huyu akiwa original gangster. Gangster anafaa kuwa na emotions.
Ya. Sasa huyu anaweza peana mbogi yote. Huyu anaweza eko tu, unajua makarao watu hawezi mtocha. Wanaweza mfungia wamwambie you are the original gangster. Every other gangster is fake. Oh, we got the original one. Atupwe huko ndani. Akitupwa tu ndani baada ya kitu, unajua makarao wanakupiga nini psychological warfare. Wanakupiga psychological warfare, wanaweza enda and then warudi wakuoneshe manzee jo. Hii ngori inaweza kupeleka kitu kama 40 years. Lakini tunaona kuna vile tunaweza wa.
Lakini haina haja. And then aishie. So unajua amekuacha ukiwa
Umepigwa psychological. So
Huyu si mtu wa kupigwa hivyo. Huyu ni gangster, anaweza peana wote. Anaweza, wacheni basi niwaambie. Kwanza akiambiwa tu ni aje original gangster, tutakupunguzia like 15 years, utaserve 20 years badala ya 35. Tupee tu mbogi.
Anapeana, lakini huyo hata nadhani ukianza kumwambia tu vile yeye si wa Kayole, yeye anaweza kuconfirm yeye ni wa Kayole mazee, na story ya kupeana si. But ile story tunaongelea sasa ya emotional, tuko hapo hivyo kwa emotional, hiyo tushamaliza.
Ni. Tumemaliza na ako very emotional of course. Na akiendelea kuwa emotional tutaendelea kupiga story zake. Because story kama hizi ndio story za podcast, and then pia zinaleta another bigger issue. Na issue yenyewe ni ya kupiga live, unajua live shows. Hiyo ndio kitu yenye DJ Exclusive ameuliza. Na nimekupatia example, Tems amekam, watakuwa na OG. Ule mtu mwenye ananunua ticket. Now let us dwell in ile kitu Exclusive alisema, why you need your own concert. Ule mtu mwenye anakuja kununua ticket, ananunua ticket sababu ya nani?
Ya Tems.
Sababu ya Tems. So OG akiperform pale, hajaperformia mafans wake. Ameperformia mafans wa nani? Wa Tems.
Oh, Tems.
Lakini by extension wanakujua kama msanii. So they are going to enjoy your performance.
Your music.
So by hiyo concert yako, now it means hiyo kitu nimekwambia. Hiyo sasa watu wanakuja kulipa waone huyu OG ni nani. We are not coming there because it is Safaricom. We are not coming there because ni show ya Tusker mko watu 100. Hatukuji hapo sababu ya any other thing. Tunanunua jina, as in, unauza jina, unajua? Ni kama sasa useme, for example, let me give an example na comedy. Rapcha Sayantist on stage. Si watu wanakuja kuona Rapcha Sayantist on stage. So hata nikikam na makomedian wengine kama 30, watu wajalipa sababu ya majamaa. Si umenielewa?
Wamekuja kuona Rapture.
Wamelipa. Na mimi nikichoma picha watasema Rapcha alicho, lakini ama jamaa wengine wote wakichoma picha watu watakuwa okay. It is not their show. So unajua? It is not your show. As in hauna stakes pale. Your name is not, unajua jina yako haiko kwa, jina yako haiko kwa stake, watu waseme ni nini yako. Sio ndio kitu yenye Exclusive anajaribu kumaanisha.
Haya, so Khaligraph anasema anafaa kufanya show next year 2026.
Yes, 2026. Wacha tu mark date.
Hajaweka date bado.
Ameandika tu mwaka. Unajua sasa, unajua sasa kwanza hata kitu moja nilishtuka.
Aya, ameandika mwaka.
Huyu jamaa hajaipiga show, unajua ndio fan wake, wacha nisikuwe na mambo mengi.
Jones, kusema tu kweli, Jones mi sijaionanga Khaligraph Jones alone will be performing.
Wewe ndio fan wake damu.
Wasanii nimeona alone will be performing ni Poze. Show yake ilikosa kuuzwa matiko, akasema ngati, oh, sijui alisemanga venue imekuwa cancelled.
Hapana, mimi nilimheshimu. But si nile aliendaga kwa club na wakaenda na Eric Omondi.
Expressway.
Mimi I respect the hustle.
Alitry.
Unajua I respect the hata si kutry, alifanya show. At the end of the day, it doesn't matter mali alifanyia show, but kuna watu walilipa kuona Poze.
Oh, finally, yeah.
That is what a concert is. Watu walilipa kukuona. Si ati kampuni sijui ya betting iko na event, imeita mbogi yote, imeita mpaka ma MC akina MC Gogo, azini imekutengenezea mbogi.
Ati unaingilia.
Ni wewe. Ni kama vile for example, si umesikia rumors za Vybz Kartel kukuja Kenya. So Vybz Kartel akikuja Kenya, aende Nyayo Stadium, kukuwe na watu 1 million. Ama tukue, wacha ni si exaggerate, kukuwe na watu 20,000. Hao watu wamelipa sababu ya nini?
Kartel.
Kwa wamelipa sababu ya jina Vybz Kartel. So Jones akipiga show hapo, it doesn't mean he's a big artist. Unajua wewe?
Yeah, yuko hata yeye, hata in fact hata anaweza kosa kukuja na show iendelee.
In fact hata si ati kukosa kukuja, unaweza kuja na manager backstage akwambie rudi tu. Urudishiwe do yako na uende. As in when you are a curtain raiser, you are irrelevant kwa hiyo event. You are irrelevant kabisa.
Aya, so akipanga event yake, wewe una expect kuona nini? Mo advice tu, sababu tutakuwa tu hapa na tutamtoa tu makosa tena.
Sasa unajua sasa tuko kwa ile vibe ya respect the OG.
So tuache afanye show yake tu si tujione.
Unajua unaweza bonga usikie now them niggas, them haters, them haters.
Them haters.
Wewe si unajua tu. But kama atapiga mbogi yake, atafanya show yake na atafanya na mbogi yake, because kuna watu wamefanya show zao.
Apite show yake.
As in Juliani amepiga mboka yake. Si ulicheki time ya corona? Alipiga show moja kali sana.
Hadi Nyashinski, Sauti Sol.
Nyashinski amepiga show yake live. Sauti Sol wanafanyanga show zao live. As in we need to see a live band. Unajua we need to see a performance. Unajua kuna ile we already know your songs. Tunaweza hata tukaziimba. But hatulipi sababu tunataka uturudie lyrics.
So by live performance unamaanisha band yani.
Tunamaanisha we want a show, hata si band.
Hakuna cha playback.
We want a show.
Show yenye imepangwa. For example, wacha nikupatie example na Vybz Kartel. Alipiga show 02 Arena, sijui kama ni 02 ama ni O2 Arena, O2 Arena, and then akakuwa criticized vibaya sana.
O2, O2.
Hata sahii bado anazidi kutrend Jamaica because watu wanamchekelea sababu wanasema hakufika mahali walikuwa na expect. Hakukuwa na dancers, backup dancers, hakukuwa na costume changes, as in hizo vitu zote haziku happen.
Show ilikuwa basic yani.
Show yake ilikuwa tu basic tu, ni kama vile jamaa waga anaingia, unaroga, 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 and then unatoka unaenda. So wase, imagine huu ni Vybz, unaona, na watu wanamkashifu hivyo, na ni jamaa ashapiga show zake, unaona, na ni jamaa, the reason why anaitwa top at the top, unajua ako juu ya wale wengine ni sababu ni jamaa mwenye anaweza kuambia ni aje. Unajua sana anaweza work na promoter, anaweza kuambia promoter, wekelea jina yangu hapo, mimi nakuhakikishia hutakosa milioni 50. Sivyo ndio akina Vybz Kartel wanauzaga mbogi yao. Yeye akikuja na watu wake anakuja kufanya mboka. Anakuga shambiaga promoter. Anakuga mwambia live. In fact hata je nasikiaga wakisema mia fill stadium. Siwezi bonga na msanii mwenye.
Haizi jaza.
Haziwezi jaza stadium. Juzi tu kulikuwa na beef ya nini ya Buju Banton, because Jamaica unajua kuna wale pia wameshikilia. So number 1 alikuwa ni Bob Marley, alipiganga stadium mzima. And then saa vile Buju alitolewa akasurpass hiyo namba ya Bob Marley. Juu Buju Banton I think alikuwa 45,000 kwa study.
Hey, 45,000 ni crazy.
So vile alisurpass Bob Marley bado akaweka rekodi nyingine ya 8,000 foreigners. Yaani wale watu walilipa ndege wakaenda Jamaica, wakalipa, yani si watu, si wakaazi.
Hao ni watu wa nje.
So Buju alileta watu ngiri na So akasema kaa tunabishana mzee.
Ngiri nane.
Si ati mimi sitaki kubishana na mtu wa club. So si unajua paka wale wa JA wananyamaza sababu wanaona yenyewe, unajua hii ni record, hakuna mtu ameshawaiwe. Na hiyo ndio kitu watu wanataka, wekelea jina yako. Ukiekelea jina yako tujue ni watu wangapi unaweza vuta.
Now that amesema ataeka show yake next year, itakuwa tu ni kungoja kucheki. Unajua mpaka nani amechelewa kuweka show yake, ameiweka this year.
Nani huyo?
YY.
Oh, YY, YY ameweka show.
YY amestay.
Mi unajua anyone mwenye amepiga show yake, it doesn't matter kama show ili flop. It doesn't matter kama show ilikuja watu kidogo, but msanii yoyote mwenye anaekeleanga jina yake, because watu husahau the responsibility that goes into putting your name. Your career can end. Unajua hivyo? Career yako inaweza isha mzee. Unaweza sema nakuja kupiga stand up comedy, manzee ibo mpaka career yako iishe. As in wewe mwenye ushindwe kujitoa kabisa kabisa.
Ushindwe kujitoa hapo yani kwa hiyo.
So ni wasanii kidogo sana wanasema ndaekelea jina yangu na wanaekelea jina yao. Na tukiangalia worldwide wanawakigi na promoters, because kuna promoters. By promoters namaanisha ule jamaa mwenye ako na equipment, ako na stage, ako na lights, ako na kila kitu. So mnakaaga naye chini, unamwambia ekelea vitu, mimi niekelee nini? Jina. Vitu mbili tu, mimi naekelea jina yangu, wewe unaekelea mali yako yote.
Unaweka.
Ile pesa itatoka pale tunagawana, unajua, na ikuwe ni concert yangu. Juu hivyo ndio wote wanafanya. Ile time Chronixx alikuja Kenya, ilikuwa Chronixx na Homeboys.
So
Si unajua ilikuwa show ya Homeboys. Juu Homeboys ndio wenye equipment. Unajua hao kazi yao ni gani? Kazi yao ni kuprovide vitu kama hizo. So si walipata pesa yao. Pesa yao ilirudi sababu walijaza.
So Khaligraph sasa anafaa perform Nyayo Stadium, si ni ndogo hiyo, unaweza expect a perform KICC.
KICC. Lakini kama anajichocha, wacha ingie Nyayo. Juu Nyayo sasa unajua inakuanga 30,000.
So unajua sasa anajichocha. Miaka za jaza 30. Ngori.
Wacha aingie, unajua, wacha kila mtu atetee jina. Wacha kila mtu atetee jina. Si Juliani ashafanya, Sauti Sol ashafanya, Nyashinski ndio ashafanya, unajua. Na hao tunawaita wasanii wakubwa sababu ni mtu akiekelea jina anaweza kuvutia watu ngiri 10. Mtu anakuvutia watu ngiri 10. Na wajakuja pale sababu ya kampuni, wamekuja pale
Wamekuja pale hivyo kuzoza.
ku appreciate art yake. So hiyo point ya exclusive manze, sioni haja ya jamaa.
Apology. So unajua hata ameapologize, mimi nikajiuliza kwani Jones anataka kukua anaongeleshwa aje juu mimi sijaona.
Anataka kuongeleshwa kama mtoi buda.
Anataka kulambo huu muongeleshe.
Anataka kuongeleshwa kama mtoi ile, please we are begging you, you are the original OG. We cannot do without your show.
Kwanza sasa hiyo part ya curtain raiser, sasa unajua anaweza kuwa na jam na pengine Friday ako na show mahali. Atakuwa anaenda ku curtain raise ya msanii mwingine.
Na unajua mtu yote mwenye ana cut and raise, huyo si msanii mwenye anafaa kupatiwa heshima yoyote. Unajua ni msanii mkubwa, lakini when it comes to pulling power, unajua inaitwa pulling power.
So nikuulize.
Sababu unaona, for example, let me give you an example na kampuni ya pombe. Nani, kuna nani amekuja juzi, wacha niseme Lauryn Hill alikuwa amekam. So unajua ameletwa na kampuni ya pombe. And then sasa wameita msanii kama Nyashinski. So what it means is hiyo show kila kitu Yenye inafanywa kwa hiyo show si yako. Inafanywa sababu ya hiyo kampuni ya pombe wanakuja kumarket. So we the only thing needed ni kukuja uingie stage, uonekane, upige mziki yako.
Upige mziki.
Hata hiyo show yako unaweza piga hata 20 minutes, no one cares. Unajua unaweza piga hata no one cares. Hauwezi panga ati concert ile baka iko na madancers na nini, iko na baka magraphics huku nyuma. Unajua nikiangalia show hizi za majuu vile naonanga watu wanakujanga wamejipanga vibaya sana mzee.
Hey, hizo mastage ni deadly.
Mpaka ukitoka pale unaonaga Chris Brown mpaka kuna zile utokanga kwa hewa ama ujionangi umeje huku cheki akitoka juu ya hewa mzee.
Nimecheki. Si alikuwa South Africa. Hadi Kate Actress niliona kalikuwa Sami, nilikuwa naonea tu hapo kwa stories zake. Na Kate Actress next time usiimbe hizo ngoma za Chris Brown. Wacha tu aimbe.
Kwa nini asiimbe tena?
Si wewe unajua tu mbona, unajua auto tune nini sauti.
So wacha tuhope ya kwamba wacha ni hope mimi sitawekwa profile picture. Unajua lazima nitoe disclaimer. Wacha ni hope ya kwamba sitawekwa profile picture.
Lakini ni good for business. Yako na Instagram business.
So it is, no, lazima niweke hivyo. Unajua mafans.
Akisha kuweka pale inajua inamaanisha sasa wewe ni business yake.
Unajua pale Nairobi Gossip vile waliweka hiyo story nilicomment. Nikasema sitaki kusema mengi.
If I speak I'll be in trouble.
Wacha nikuambie, bado watu walinikujia kwenda huko comedy ya 1991. So that's why sasa imagine kama nilikujia hivyo na sijaongea na nilisema tu siongei. Sasa vile nimebonga hivi, sasa najua profile picture. Sisioni nikikosa profile picture.
Na kwanza unajua ataanza kutolea zile za nigga has on a sweatpants like me. But nigga is still talking about me.
So hii hata nimevaa, yani nataka tu kuwakilishia the OG. Unajua tunangoja hiyo show yako.
You gotta respect the OG.
Na mimi ndamrespect akipiga hiyo concert. Akipiga na ikuwe kali.
Akipiga hiyo concert.
Ya. Akipiga na ikuwe kali. Hiyo ni maximum respect.
Na isipokuwa kali?
Isipokuwa kali si tuko hapa kwa podcast. Tuko tu hapa kwa podcast.
Juu mimi ukiniuliza naona ni kama hiyo ndio kitu yenye anaweza kuwa anaogopa. Unacheki for example, we ulipiganga show karibu 14 15 years ago.
Yeah.
Lakini we ni mzee. 15 years ulikuwa stage. Sasa so unacheki hiyo 15 years ago hiyo show yako hata hukuwa na pressure sana nayo juu ulikuwa zile za if anything ni ya fahu.
Yeah.
So hata expectations juu hiyo time unacheki. Unacheki sasa kama sasa Euro and Cat 5 mazee tuko na expectations bana.
Mazee expectation.
Ukijaribu tutakunyorosha na akina Novidek tutakuwa
Mazee najua watu wananingojea mbaya sana. I understand that. As a comedian naelewa watu wananingojea mbaya sana. So lazima nipige. Unajua pia nikiangalia pia mboka, for example mboka yangu, lazima niangalie na wale ma legend kama kina Dave Chappelle, unajua the way they do their delivery. Unajua most of the time unapataga jokes ziko tu the same. Kama kuna show fulani niliona Chris Rock na Dave Chappelle walikuwa wanapiga tu as in ni show tu the same because ni kama current affairs, ni kama muende Gachagua amechoma picha, wewe unaongea juu ya Gachagua, mimi naongea juu ya Gachagua, but delivery vile wanapiga everything, yani ni everything, kila mtu anakuja na swag yake, sio ndio kitu watu wanakujaga kuona, unaona, yani everything vile. So lazima pia nijipange vizuri, na nikiita wasee bado ndawaita nikijua enyewe hii naye nimeipanga mzee, hata kama ndasema ndaipiga dakika 40 ama ndapiga dakika 50, but najua hii naye ni kitu mtu anaweza kaa chini na aseme hii ni Rapcha Sayantist special, unajua.
Sasa Jones mazee ile pressure yenye yako nayo ikikuwa ya kwanza, unajua already ni mbigi, already kila kitu yake iko poa.
Mbigi unamaanisha mwili ama?
Yani talanta yani.
Oh, unajua pia lazima ukuwe careful. Unajua usiposema uko siku hizi tusipo clarify tunapataga
Hebu niulize unasema mbigi ama?
Mi unajua nilikuwa namaanisha.
Uilete, ilete, ilete.
Oh, una mbigi unamaanisha mbigi hapa. Mwili hapa.
No, no, no. Mi namaanisha yani ni msanii
Unajua
ni msanii mbigi.
Unajua mupiga zoezi na hawa majamaa wanakuanga wabigi. So every time wakiniletea za ovyo lazima niwatolee zile za ndugu jo. Ndugu ni nini jo? Uko na unajua ni majamaa wa kusimama kwa mlango. So lazima ukuwe mbigi ndio ufunike hiyo space ya mlango.
Ufunike hiyo place ya mlango, uijaze.
Ujaze. So umesema ni msanii mbigi, so tuna expectations zetu ziko
Mi expectations yani zangu kwake sahi nayo hakuna cha ationi cha show ya kwanza. So unajua nilikuchapia vile nilikuwa show ya Mulamwah, nilikuchapia nilikuwa show ya Mulamwah.
So wewe utambui au utambui? Yeah. Hata tulibonga na wewe ukaniambia, nikakuuliza vile Mulamwah aliperform.
After Mulamwah kumaliza kuperform, wewe alikuja stage anaanza kusema, guys, this is his first time
Yeah.
Yeah.
On stage. Nikashangaa mbona YY anaweza toa mwenzake rangi hivyo. Juu sasa ukishaambiwa hivyo ni kama natry kuwa convince, yani show ijakuwa noma because of
Yeah. Ni kama expectations zetu tuziweke.
so unacheki.
Yeah.
So for John sasa ngori yake ni ziko huku because ikienda anyway hapa hivi chini tuko tu hapa machizi.
Umesikia wewe buda, tuko tu.
Rapcha ni msoma topa.
Sweatpants na kuwakilishia mzee. Sasa niko kama wewe kabisa kabisa mzee. Kila kitu sasa ni kama wewe. So tunangoja hiyo show yako 2026 by the way, Khaligraph Jones amesema anapiga his first ever concert. Imepangwa mambo makubwa. Tutakuwa tunangojea, tutakuwa tuna review tu hapo hivi katika Chizzi Podcast.
Yes.
Najua pia Mtaani TV pia mtakuwa mna review.
Mi nisha record hiyo story already na review zote zingine.
Oh, au usha? Uta review zote zingine. Sasa thank you very much kwa umewatch hiyo video mpaka hapo mahali tumefika. Angalia kama umesubscribe, kama hujasubscribe, subscribe right now and then like the video, tuachie comment on the video.
Yes.
Ukimaliza na hiyo story yote unajua it's a Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration. So hapa katika YouTube ruka pale Mtaani TV Kenya. Masubscribe uliniambia sasa unaenda kuenda.
Wanakuja kukuja.
Wanakuja kukuja. Big up. Ruka pale subscribe Mtaani TV Kenya and then kutoka hapo hivi Chizzi Podcast.
Wagwan.
Tuonane on the next.